Pendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kusalimu popote ulipo, naamini Mungu amekulinda kwa mapenzi yake. Na kabla hatujaendelea, naomba tuweze kuomba kupata kibali kwa Mungu. Baba mfalme utupendaye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, napotoa aya ndani ya Biblia, aya ndani ya Qur'ani, vile vile hadithi, kwa ajili ya kuweka mambo wazi, basi na kuomba hekima, maarifa na onipe amani, utulivu. Ni katika Yesu nimeomba, amen. Pendwa katika jina safi la Yesu Kristo, hakika sitachoka kukukaribisha katika channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismail Saidi ndo jina la kwangu, na wala sijawahi kubadilisha jina. Jina langu ni Ismail Saidi. Nasema hivyo kwa sababu ambazo utakuja kuzielewa hapa, na ikiwa huja subscribe tafadhali fanya hivyo, share, like na wenzako. Leo samahani, sina fundisho, bali kuna kitu naomba, ni maneno haya naomba yamfikie Sheikh Mwaipopo. Maneno haya nayo kwenda kuzungumuza na kutoa aya ndani ya Biblia, ndani ya Qur'an, tafadhali yamfikie Sheikh Mwaipopo. Hilo ndo jina najua ndo la kwake, maana mimi sitaki kuita mtu jina ambalo si la kwake. Na kabla ya hapo naomba radhi kwamba muda kama siku kadhaa sijakuwa toa mafundisho kwa sababu hali yangu ya afya si nzuri. Hali yangu ya afya si nzuri. Hata sasa nikizungumza kuona kidogo pengine na katizia, lakini narudi, maanake pengine kwa ajili ya kukohoa nini nini, lakini nashukuru Mungu. Kwa hivyo sijapata nguvu, lakini kaona nitoe fundisho jambo hili kwa rafiki yangu Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo. Jambo la kwanza, nawashukuru sana walimu wangu, Mwalimu Chaka wa Musa, Mwalimu Daniel kwa kazi mnayofanya, na walimu wengine ambao si lazima niwataje, wanajijua na tunajuana. La pili, rafiki yangu Mwaipopo, naomba unisikilize kama utawezewa. Haya maneno nitakayozungumza, mimi naogopa kusema nakupa ushauri, maana huenda ukasema ni ushauri gani wewe murtad, ama uniite kwa jina lolote unalotaka nakupa. Ila naomba kwamba haya maneno nitakayosoma si kwamba huyajui, maana we ni shekhe, ebu yapitie pitie, maana kando na kwamba mimi ni murtad, je ni ya kwangu ama itume ya kota? Umechukua muda mrefu. Kawaida yangu sipendi kutaja mtu jina. Number 1, sipendi kutaja mtu jina. Kwa nini sipendi kutaja mtu jina? Kiustaarabu, malezi tumelelewa, na vile vile kisheria. Hapa ndo watu wengi hapa wanaogopa, hawajui kumtaja taja mtu jina. Unaweza ukamtaja ukatereza ukamtungia urongo, ushamtaja. Sheria za nchi zinategemea nchi gani, Kwa hivyo sihofii, lakini ndo ungwana. Lakini leo nimetaja haswa shekhe rafiki yangu Mwaipopo. Umetoa mikanda kama mitatu minne hivi tangu ule mkanda wangu wa Ramadhani. Unanijibu mimi, unamjibu, ingawa jina unalotumia si la kwangu. Nitaje Ismaili Said ndio jina langu. Usiogope kusema hivyo. Maana leo nikivuka pale kwenye mpaka kuja Tanzania, pasipoti yangu nikivuka nasema Ismaili Saidi. Wewe ukinitaja kwa jina lingine hilo sitapatikana. Kwa hivyo watamtafuta huyo unayemtaja hayupo. Hiyo si hoja, ni khiari yako. Umenitaja sana, ukasema unanijibu, unamjibu Mwalimu Chaka wa Musa, Mwalimu Daniel. Mimi binafsi, mimi Sitatumia kejeli. Kwa sababu gani? Naomba sasa niingie katika aya na hadithi. Jambo la kwanza ambalo utakuwa kama wasia ama si wasia, vile utakavyochukulia. Mwalimu rafiki yangu Mwaipopo, nimekusikiliza kila mkando unaotoa na usikiliza na upitia kwa makini mara mbili mara tatu. Mimi si mtu wa kujibizana kwenye mitandao, sahau. Hiyo si kazi yangu. Mimi si mtu wa kuradiana. Yule aniradi, mimi ni mradi. Yesu hajaniita kufanya hiyo kazi. Mimi si mtu wa kuchokora eti kwa sababu mtu kanitukana ni mjibu huko sipo. Ila hili nalitoa, na huenda huu mkanda nikiutoa ndo huenda, siwezi kuapa, lakini huenda ndo utakuwa wa mwisho mimi hata kukutaja jina lako, pengine kwa bahati mbaya nitereze tu, na si kwamba ya uoga nini. Nimeona kwa sababu marafiki zangu wengi wameniambia afadhali uyaweke kidogo hayo mambo wazi ili tuelewe. Ndo kwa sababu natoa mambo kama hayo. Jambo la kwanza, mimi si lazima wewe ukubali nilikuwa imamu. Sio hivyo. Hapa pia naomba niwakumbushe kabla sijaingia katika verses na hadithi. Kazi yangu ya uimamu si kuanzia Mumias. Wakristo kwa Waislamu, narudia, kazi yangu ya uimamu si kuanzia Mumias. Tukio la pale Mumias ndilo linafanya kujulikana zaidi. 1998, mwaka wa 1998, nikitoka Mombasa baada ya kumaliza kidogo masomo, maana masomo haishi. Nikitoka Mombasa, sijui wakati huo, sijui bara ni wapi, nasikia tu. Mimi kazi yangu, naomba nikamate vizuri, maana naona mnataja sasa, taja wa Mumias, Mumias, hapana. Kazi yangu baada ya kutoka Mombasa 1998, mimi sikuajiriwa Mumias. Hapa naweka kidokezo, sitakuwa naenda zaidi. Na mtazamaji, naomba nifuatilie ili ujue kwa nini nitasoma aya fulani na kwa faida gani. Msikiti wangu wa kwanza maeneo ya bara kuwa imamu si Mumias, ni Kisumu Bandani. Nilikuta pale na niliajiriwa na shirika ambalo lilikuwa linasimamiwa na shekhe wa Kisomali, na walionipokea ni imamu mmoja alikuwa mwenyeji wa Zanzibari, lakini alikuwa amehamia Kenya. Sipendi kutaja majina ya watu. Na mmoja alikuwa ni Muhindi, nimeelezea sana katika ushuhuda wangu. Muhindi, wasomi walipokea na nilifanyishwa haswa interview, nikapelekwa kuwa imamu Bandani. Sasa usikimbilie sana kule. Na nikuta pale msikiti, nafikiri wale ambao wamefuatia ushuhuda wangu, nilipata msikiti pale kidogo ulikuwa umechakaa, yani maana yake wa kitambo. Rafiki yangu moja alikuwa anafanya kazi Saudia, akaja na Mwarabu mmoja akanijengea msikiti, akajengea Waislamu msikiti, samahani. Akawajengea Waislamu msikiti mzuri kabisa. Na pia bwana mmoja alikuwa ni Mwarabu wa Yemen, lakini alikuwa amehamia Kenya, alikuwa anaishi Kisumu, ni marehemu kwa sasa hivi, na ndugu zake na ndugu yake wakaja pale wakanijengea madarasa safi, na nyumba yangu ilikuwa pale pale msikitini. Kwa hivyo kule Shibale nilikwenda tu, nilipoingia sasa Mumias kule, si kuanzia tu Shibale kuwa imamu, nilienda pale Mayoni nikaanzisha msikiti ukajengwa na Muhindi. Sasa nilipotoka pale kawa imamu wa pale Shibale. Sitaki kwenda huko, watu wote wamesoma vitabu vyangu, wale ambao wamesoma hivi vitabu Why I Forsook Islam, kwa nini niliacha Uislamu, Why I Forsook Islam, kuna English and Swahili, wameelewa. Naleta kidokezo hiki ili muelewe kwamba ni vizuri rafiki yangu Mwaipopo asizungumuze maneno pasipo ushahidi. Sasa pale nkatoka Mayoni nikaja ndo nkaja Shibale. Nilichaguliwa tena kwa unajua vitu wengine huwa wanacheka tu. Kwa hivyo Shibale ni sehemu ndogo katika kazi yangu ya uimamu, lakini kwa sababu niliachia kazi pale ya uimamu na nkabatiziwa pale, ndio sasa pana nukta kubwa. Sasa nafikiri hapo umenielewa.
Mukhtasari. Kisha haijatosha, pia nimewahi kuwa imamu sehemu moja inaitwa Lukolis, baina between Maraba na Busia, kuna eneo inaitwa Lukolis kwa Wateso pale. Yes. Kwa hivyo nadhani hili naomba hata ulisikusumbue. Hapa nafikiri nimeeleweka. Number 1, sasa naanza. Rafiki yangu Mwaipopo, umeongea mambo mengi ambayo yamenishangaza. Sijui kama mengine una ushahidi nayo, ama ni hasira, ama ni chuki. Una haki ya kunichukia, una haki ya kusema mimi ni murtad. Lakini katika sheria za Kiislamu, maana wewe ni shekhe, wanasema wewe ni shekhe, katika sheria za Kiislamu murtad anahukumiwa kwa kile kitendo. Sio sasa ndipe na kuwa ngoma ya kuogelea kila kukicha. Naomba tusome Qur'an kwanza. Qur'an sura, nasoma Qur'an sura ya 33 ili nifahamike. Tafadhali ambatana na mimi kama unataka kunielewa. Si Mwaipopo tu, lakini maneno haya swa rafiki yangu Mwaipopo ayafahamu. Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 70 na 71 inasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida, waqulu qawlan sadida. Hapa kuna kitu Alifaris anasema, enye mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya haki. Hiyo ni Qur'an. Ukitaka kuisikiza ni sawa. Mimi nakuelekeza, sikuelekeza, nakukumbusha maana unaijua. Qur'an sema waqulu qawlan sadida. Maanake kwamba mshamogopa Allah, ittaqullah waqulu qawlan sadida. Mwogopeni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya haki, maneno ya sawa sawa. Kwa nini? Aya 71 inasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfiru lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Atakutengenezeni vizuri vitendo vyenu na atakusameheni madhambi yenu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. Kama wewe unafata Qur'ani yako na unaamini kitabu chako, kuna kitu kinaitwa waqulu qawlan sadida, sema maneno ya sawa sawa, maneno ya kweli, ya haki. Kwa nini natoa hizi aya? Kwa nini? Naona mwalimu Shekhe Mwaipopo na kukumbusha, kama wewe unavyosema ni shekhe, unafanya kazi kubwa, jiepushe sana na kuwa na hasira. Wakati unapokuwa unamjibu mtu hata kama humpendi, usiwe na hasira. Hii waqulu qawlan sadida haijakuja tu fi shahr Ramadhani. Sio kwamba inakuwa tu mseme maneno mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Kuna hadithi moja inasema ittaqullah, ogopeni Allah ama mwogope Allah, haithuma kunta, popote ulipo. Mimi sasa nakukumbushia kwako ili ujue, je, hii sura unayoleta ndo Uislamu ama unaleta sura nyingine? Haithuma kunta, popote ulipo, waqulu qawlan sadida. Sasa kwa namna hiyo ndo kwa sababu mimi sipendi kujibu hoja za watu ama kuradiana, ni kuradi au ni radi, mimi sipendi. Sasa kwa sababu gani? Wakati mwingi unapotoa mkanda unajaribu kutoa maneno ambayo sione ushahidi wake kwa mujibu wa Qur'an, wachana Biblia, sione ushahidi wake. Na kwa sababu ya hasira, kuna hadithi moja ambayo imepokelewa na Muslim, Sahih Muslim, hadithi nambari 6116, Sahih Muslim, hadithi nambari 6116 inatoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema anna rajulan qala, hakika mtu, Tunaweza kusema mwanaume ama mtu alimwambia Muhammad, manake kamuuliza Muhammad Nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ausini ya Rasulullah, ausini, niusie. Hadithi hizi za kwako, niusie. Yule mtu alipomuuliza, alipomuomba Muhammad niusie, qala Muhammad akamwambia la taghdhab, usikasiriki. Andiko anasema faraddada mirara, yule mtu akarejea rejea tena. Mtume anamwambia la taghdhab, usiwe mwepesi wa kukasirika. Yule mtu akaona mbona ile ni fupi. Faraddada mirara, akarudi niusie, ausini, ausini, ausini. Faraddada mirara. Muhammad anamwambia la taghdhab. Hizi ni hadithi zinafundishwa na watoto wadogo katika madarasa ambazo natarajia wewe ungekuwa unatembea nazo. Yes, ningetarajia unatembea nazo. Watoto wadogo. Mimi nakumbuka tukiimba madarasani, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la taghdhabu. Kuna hadithi nyingine ilikuwa fupi, tunasema la taghdhab wala kalijanna, usikasiriki utapata pepo. Kwa hivyo ni vizuri wewe unatembea nazo, maana ukiwa wewe utakuwa unajibu tu kitu ambacho hojakuwa na makini, hojakifuatilia, hizo zinaitwa hasira. Maana umesema sasa nimetoa aya mbili na hadithi. Umesema katika usemi wako, mimi watu wanacheka na mimi, mashekhe wanacheka na mimi tu, wanaona mimi naupiga Uislamu vita. Sasa swali, wataka kunambia rafiki yangu Shekhe Mwaipopo, hivi wewe ndiye unayenijua tu, wewe tu ndiye unayenisikiliza tu, wewe tu ndiye unayenifuatilia? Nataka nikwambie mashekhe wengi wamenifuatilia na tunafanya midahalo nao. Katika mkanda wa juzi wakasema, sijui jana, kwamba hata hawa walimu wa Kiislamu wanamwangalia tu. Hawa walimu wote hawa walimu wa Kenya takribani wote nimefanya nao debate. Je, sasa unataka wanifanyaje? Wasifanye na mimi debate? Sawa, hiyo ni khari yao. Je, unataka wanitangazie fatwa? Unataka wawe na haraka kama ya kwako? Hapana, usije ukafikiri Kenya hakuna walimu. Kenya kuna wasomi wa Kiislamu wamebobea katika lugha English, Swahili, Arabic na sheria. Si kwamba hawanijui, lakini wanachochukua, wana take time yao kufuatilia nukta baada ya nukta. Hivyo ndio inatakikana. Kama wangechukua hasira kama za kwako kutoa fatwa kama unavyotoa fatwa, rafiki yangu, unadhani hata picha sura ya Uislamu ingekuwa wapi? Waamka asubuhi wachukue, maana siku hizi kuna wanahabari wengi, wachukue wanahabari waweke microphone juu ya meza, tumewaita, tumetoa fatwa, yule atoe fatwa. Fatwa haitolewe hivyo. Fatwa kuna mtu mwenye kuitoa. Kwa hivyo mimi rafiki yangu ninachokuuza, mtume anaambiwa yule jamaa la taghdhab faraddada mirara, usiwe ni mwenye kukasirika. Kwa hivyo rafiki yangu, ikiwa mimi nimetoa hoja kwamba Muhammad alikuwa anafunga siku ya Ashura katika ujahiria, hadithi ndiye imesema, ni wewe jukumu lako kuja na kitabu niambie hii hadithi dhaifu, hii hadithi ni mbaya, ni si sahihi ama haimo. Hii itakuwa ni hikma. Ndio Allah anakwambia ndani ya Qur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako. Huyo ni nagusia Qur'ani, katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema. Hiyo ni Qur'ani sura ya 16 aya ya 125. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sasa au mashekhe unaona kwamba unasema unaangalia, maana tafsiri ya hikma ni kuliweka neno sehemu inayofaa. Kuna aya nyingine inasema wala tujadilu alladhina utul kitaba illa billati hiya ahsan, wala usijadiliana na watu waliopewa kitabu kabla yako Muhammad ila kwa yale yaliyo mazuri. Lakini nakuwa rafiki yangu unajaribu mikanda yako mingi, rafiki yangu Sheikh Mwaipopo, punguza hasira. Katika hapa msisitizo wangu, punguza hasira. Sijasema lazima watu wasinisikize.
Lakini punguza hasira. Hasira, ingekuwa wote walimu wana hasira kama za kwako, mihadhara ingekuwa imefungwa kwa wingi. Mimi binafsi Biblia inanishauri hivi. Narudi kwenye Biblia kidogo. Kwa nini nakwambia hivyo? Biblia yangu inanishauri hivi, lakini wacha nisome hadithi kwanza. Katika mtu akishakasirika, kuna hii Qur'ani sura ya ngapi? Sura Al-An'am, sura ya 8 aya yake ya 104. 108. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Angalia vile kama wewe ni shekhe, hizi aya huzioni. Kama ni kujadiliana na Wakristo, Qur'an inasema wala tujadilu alladhina utul kitaba illa billati hiya ahsan. Hapa katikata wale ambao si Wakristo, wapagani wanaabudu masanamu. Qur'ani sura ya 8 kama sura ya 6 I mean. Sura ya 6 sura ya Al-An'am aya yake ya 100 inasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala usiwatukane wala ambao wanaabudu kinyume na Allah, wasije wakamtukana Allah wako. Kwa hivyo wewe unaweza ukasababisha watu kumtukana Allah wewe kwa sababu ya hasira. Namba 2, kwa yale ambayo nimeona nikukumbushe rafiki yangu Mwaipopo, shekhe, usije ukawa unasikia kia kitu una hakika nacho ukenda nacho kwenye mitandao. Tusome hadithi moja ambayo pia imepokelewa na Muslim. Hadithi inasema ani Khubayb ibn Abdurrahman ani Hafs ibn Asim qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi inasema kafa bil mar'i kadhiba, inamtosha mtu kuwa ni mrongo. Shekhe wangu, hadithi hizi za Muhammad mtu wako, kafa bil mar'i kadhiba, inamtosha mtu kuwa mrongo. Ayuhaditha bikulli ma sami'a, ikiwa atahadithia, atazungumuza kila analolisikia, basi huyo mtu imemtosha kuwa ni mrongo. Huyu ni Muhammad mtume wako. Mimi simwamini. Lakini nakukumbusha ama nakwambia yakumbuke, maana unayejua. Kafa bil mar'i kadhiba, yamtosha Muislamu ama mtu kuwa mrongo. Ayuhaditha bikulli ma sami'a, kwa kuhadithia, akisikia kitu ndo hadithi. Ndio Qur'an nasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Inna sam'a wal basara, mpaka mwisho wa hadi Qur'ani, ambayo ni Qur'ani sura 17 aya yake ya 33. Usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo, maanake utakapokuwa umesikia tu kitu unakuja nacho kwa mitandao hii, watu watafika pahala. Ndio naona katika usemi wako ulisema hivi, wako Waislamu wanaungana na Wakristo kumaliza Uislamu. Mimi hapa nataka sasa nikwambie hivi, shekhe wangu Mwaipopo, hii ama unasema wanakupiga vita kwa sababu kwa hivi. Kwanza elewa, wewe huna vitu unavyopigwa na Waislamu, ewe ni Waislamu wenzako ama Wakristo wenzako, hakuna vita wanavyokupiga wewe. Kama utaki kupigwa vita, nukta hii, kama wewe Mwaipopo utaki kupigwa vita, fanya hivi, usizungumzie mambo ya Uislamu, jiondoe katika cheo cha ushekhe, kuwa maamumu wa kawaida. Hata ufike mahali wewe ni tariku swala, usiswali, hakuna Muislamu anashughulika na wewe. Hapa nataka nikwambie kwamba nakuunga mkono kwa kipengele hiki, lakini maadamu unasema wewe ni shekhe, unatoa mawaidha, watakupiga vita, pendo sipendi. Kwa sababu gani? Hata Muhammad alipigwa vita, wewe hujapigwa vita. Muhammad kapigwa vita kwa tarehe. Mimi historia siwezi nikaikataa, alipigwa vita. Sasa wewe mpigwa vita gani? Kwa hivyo kwa kigezo hiki si kwamba mwalimu wa Kiislamu mumepitana naye kidogo, basi moja kwa moja unakwenda kwa media unaanza kumshambulia. Mimi sisemi usifanye hivyo, lakini unakwenda kinyume na Qur'an na hadithi. Sijui mwaka jana nini, unakumbuka mwenyewe ulikuja kwa mitandao ukamsema mwalimu mwenzako, mimi sitamtaja kwa jina, ni tapeli, mwizi, ushahidi uko hapa nini nini. After that nikasikia tena unaomba watu msaada ili wakusaidie kwa sababu unakwenda mahakamani. Umeona vipengele hivi? Si kila unachoona kafa bile mara kadhiba yamtosha mwanadamu kuwa mrongo.
An tuhaditha bikulli ma sami'a, kwa kuhadithia kila anachokisikia. Kwa hivyo ni vizuri hata ukisikia jambo lipime kwa ushahidi. Hata huyo mtume wako ambao unamfuata unampenda sana alikuwa analetewa mambo mengi, alikuwa anawajua hata wanafiki walikuwepo, wengine alikuwa anawajua, lakini alikuwa hawezi kuwataja. Hivyo wewe ni bora kuliko Muhammad? Sasa hizi mbio za hasira, la taghdhab walaka lijanna, ni hadithi yenu. La taghdhab faraddada mirara, usikasirikie. Kama ni hoja mimi murtad nimeitoa, tafadhali tuijadili kwamba hii umetoa si hivyo. Lakini unakwenda oh, huyo yuko hivi. Kama ulisema kwamba kuna usemi wako sijaufahamu vizuri. Mara unasema mimi sikuwa imamu, hiyo wewe sema hata nitangaze. Mara unasema unajua kilichonifanya pale Shibale na kazi niliyokuwa nafanya, lakini ukasema sitaki kuitaja. Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, lolote unalosikia kwangu wewe si una ushahidi, sema. Miaka 17 nimekuacha uimamu, sasa niko nahubiri Yesu Kristo. Nimesikia mengi ya uongo, ya kweli, ya ushenzi, ya upumbavu. Nimesikia. Sasa hivyo hata kunambia wewe unanijua zaidi kuliko Waislamu wa Kenya. Na sasa hivi mfano mimi niseme yale ambayo nimesikia sikia, huo ni ushahidi gani? Lakini mimi nakupa ruhusa, ukisikia hiyo kazi nilikuwa nafanya ndio tena ukasema ndio nikajiuzuru, sikuwa imamu tena, ukasema usemi wako nikajiuzuru. Sasa nilijiuzuru kwa kazi gani na sikuwa imamu? Na usiogope, kama ni kwa mwizi waambie watu ushahidi ndio hapa. Kama ni kwa jambazi waambie alikuwa jambazi ndio akaacha uimamu. Kama ni kwa mchawi sema. Maana ninachomaanisha ni nini hapa? Sheikh Mwaipopo, punguza hasira. Kwanza umesikia katika mkanda wako nasema umefika miaka 45 vile 42 na 3, sikukuelewa vizuri, lakini kwa namna yote kama uko 45 basi mimi ni mkubwa wako kiumri. Nataka ujue mimi ni mkubwa wako kiumri. Namba 2, nataka ulielewe hili. Miaka yako kulingana na maoni ya wasomi wale wa Omani ama Yemen, walikuwa wanafika miaka 40 wanajikita sana katika kufanya ibada. Wewe toka katika Ukristo unasema umeusoma, mimi singii huku, umesoma shule gani, ulikuwa sijui ni kanisa gani? Hiyo by the way, hivi ni vitu vya kitoto kitoto tu. Wewe ulikuwa pastor, taja kanisa lako, washiriki wako, mimi sina shida. Sina shida nayo. Maana hata nafikiri walimu wangu waliwahi kuomba hiyo kwamba tutajie kanisa gani ulikuwa unaongoza. Maana hukuwa bishop, ulikuwa chini ya bishop gani? Lakini sijui kama ushalijibu, Mungu ajua zaidi. Okay, sawa sawa. Sasa ninachomaanisha ni kwamba hasira. Dini haitembezwe kwa hasira. Dini haitembezwe kwa matusi. Mimi Ismaili Saidi ninatoa baadhi, nimeandika vitabu sasa vitabu 6 tangu nitoka katika miongoni mwa vitabu ambavyo sasa chapisho zipo ni hapa, Sababu za Uislamu kuenea kwa haraka. Hauwezi pata matusi humo ndani. Awe. Kitabu hiki ambacho ndio kikubwa kinapendwa sana hiki, Mafundisho na Majibu, hauwezi kupata matusi ndani. Kitabu ambacho kiko kwa mtambo sahihi ambacho sijabahatika kukitoa, Je, Qur'ani imekamilika? Uandishi wa Qur'ani vile Waislamu waliuana, ni kikubwa kuliko hiki. Huwezi kupata matusi ndani, unapata hoja. Mikanda yangu hii wacha nini, unapata hoja. Sasa mimi naomba unakwenda kwa hoja inaeleweka, ndio mtu anakujibu. Mambo ya kupigwa vita na wahadhiri wenzako wa Kiislamu, my friend, hilo utapigwa vita, pendo sipendi, wala sikumize, wala sikufanya unakwenda kwa mitandao kila wakati. Hapana. Hata mimi unavyoniona Ismail Saidi napigwa vita na baadhi ya walimu wa Kikristo. Naelewa hapa. Mimi Ismail Saidi napigwa vita na baadhi ya walimu wa Kikristo, ndugu zangu katika imani. Lakini mimi nije kwa mtandao nianze kuanika ama nimtaje kwa fulani fulani, nitakuja wakati ukifika, lakini si hivyo. Siwezi kuwa na haraka hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia yangu inanihusia hivi. Naanza kusoma baadhi aya za Biblia.
Kitabu cha waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya yake ya 19 inasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Sikia, lakini usiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hivyo nafuata Biblia. Ndio naona kwambia hata si kwamba kama utatafsiri mkandao kwamba nakutukana nini, hapo ndio nitashangaa. Nakuhusia kama utakubali. Haya. Aya nyingine ambayo naweza kupeleka ni kitabu cha Wakolosai. Wakolosai, na kwa nini mimi si mwepesi? Wakolosai, twende katika kitabu cha Wakolosai sura Wakolosai hapa. Wakolosai sura ya 4, tuanzie aya ya 5 na ya 6. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Yakolee munyu. Asante sana. Kwa hivyo kule kusema Muhammad alikuwa anafunga Ashura si matusi, ni hoja. Wewe nijibu kihoja. Haya, na kuongezea aya ambazo tunafuata Waebrania. Waebrania nzuri sana, siwezi kuiacha. Waebrania huyu hapa, Waebrania 12 aya yake ya 14 inasema, 12:10 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hii ni Biblia. Na nilipohama Uislamu lazima nifuate Biblia. Haya. Kwa nini sipendi kukasirika? Nimalizie na kitabu cha Mhubiri. Mhubiri nafikiri itafaa. Kuna kwanza waraka wa Petero. Waraka wa Petero hapa. Niongezee ndio niende kule waraka wa Petero wa kwanza 3:15 ambayo tunazijua, inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Upole. Nakwambia Mwaipopo utanipata nikitukana. Hilo utatafsiri natukana. Nikisema Muhammad si mtume si matusi. Ndio imani yangu. Ndio hadithi hivyo nasoma hivyo. Haya, twende katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 7:9 kama sijakosea vile. Mhubiri 7:9 nasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hivyo rafiki yangu Mwaipopo, kazi hii kama unataka tujadiliane mambo ya Mungu, punguza hasira. Namba 2, kumbuka Qur'ani sura ya 7, sura ya 17 aya yake 33 36. Usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Sheikh Mwaipopo, samahani kidogo. Pole jameni, ndio hivyo. Sheikh Mwaipopo, nataka kuelewa kitu kimoja. Si kwamba wewe ulikuwa Mkristo na ukatoka katika Ukristo ukaingia katika Uislamu, basi ulikuwa umeusoma sana Ukristo. Mambo hayaendi hivyo. Na si kwamba sasa hivi kwa sababu unazo aya za kuweza kumwambia mtu Yesu si Mungu, Ukristo si dini, basi inamaanisha wewe rafiki yangu Mwaipopo unajua sana Uislamu. Uislamu ni dini pana. By the way, mimi niko free kusema hivyo because I know what I'm saying, what I'm teaching. Usidhani Uislamu una vitabu vingi, una sheria nyingi. Ndio naona juzi katika baadhi ya majibu nilikwambia sijui nitajibu nini. Unasema mkanda wa kwanza ulisema watu walifunga na Waisraeli walikuwa wanafunga Ashura kwa sababu ya kusherekea kuzaliwa kwa Nabii Musa. Mkanda wako mwenyewe. Kesho yako ukasema walikuwa wanasherehekea kwa sababu ndio waliokolewa. Okay, pengine ulimi uliteleza, sijui. Kitu nataka ujue Mwaipopo, waachie baadhi ya mambo ya dini ya Kiislamu, waachie walimu, waachie wataalamu. Wapo wataalamu. Na hiyo haitakufanya wewe usiitwe shekhe. Haitakufanya usiitwe shekhe. Lakini kama bado una hasira, mambo mengi hayatakwenda vile unavyofikiria. Kwa Kweli ulisema, nilikuwa nimesahau, nakumbuka baadhi ya maneno ulisema mimi na wewe tumewahi kutana kweli kabisa. Nataka hapa nipakumbushe mtazamaji. Nadhani kama nitakosea, lakini kwa mwaka wa 2010 ama 2011 hapo, ama na 9, 2009, tuseme 2009, 2010 na 11 hapo tuliwahi kukutana na Mwaipopo katika mji wa Nairobi. Sikufanya naye muhadhara kwamba anasimama pale na mimi nasimama pale tunafanya mnakasha. Tuliwahi. Sasa nikataa niwe mrongo. Lakini kuanzia hapo Mwaipopo hatujawahi tena. Tukakaa tukafanya tukapanga kabisa mkutano hivi. Sijasema siwezi kufanya naye mkutano, lakini je, kwa hasira hizi aishwa tunaweza kufanya mkutano? Ama tutafanya mkutano kisha watu tuwe sababu mimi na wewe mkutano kufungwa. Mfano juzi umekuja hapa Kenya, rafiki yangu Sheikh Mwaipopo, ulipofika hapa yaliyokutukia mimi sifurahii yaliyokupata. Lakini angalia uliporudi kule Tanzania, vile ambavyo uliwataja wahadhiri wa Kiislamu kuwa ni wabaya, si wazuri, wajirekebishe, mpaka sasa ikabidi umtaje mwalimu fulani kwa jina. Unamtaja huyo mwalimu, yeye ni Mkenya, wewe umerudi Tanzania. Sasa oni kwamba huenda mkaanza kuchafuliana majina kwamba wewe uko kule, yuko kule. Sasa inafika mara mpaka pengine sasa anasema sawa, mimi sitakwenda kwao na yeye akija huko nitamchafulia. So unaona, sijasema usiwataje, lakini wakati mwingine kuwa na subira. Mambo ya Mungu hayatembezwe kifikira fikira. Mambo ya Mungu hayatembezwe kifikira fikira. Na la mwisho, nafikiri nimesahau baadhi ya maneno, lakini sitafanya mkanda mpaka masaa mawili. Soma Uislamu. Katika yote nimekuhusia usome Uislamu. Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, na kuhakikishia, na hii si madharau, bado hujausoma Uislamu. Narudia, Sheikh Mwaipopo rafiki yangu, usome Uislamu anga kwa kiwango kifulani. Mimi siwezi kusema mimi ni bingwa kana kama ni kwa imamu. Huwezi kunipata katika usemi wangu, katika mafundisho yangu najipiga kifua. No, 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 no. Kwa sababu hata hakuna mjuzi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri kufikia hapo, mtazamaji wa channel hii, nafikiri umenielewa. Si mwingilie Mwaipopo, lakini yapo mambo mengi amezungumza, nikaona huu ndo mkuu, huenda hata akinizungumza saa hii anitukane, anidharau, anite majina, hotaniona huko. Ila kama ni mjadala, achague mada tuipeleke kiusomi, hilo naweza nikasema sawa sawa. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mungu atupe hekima, Mungu atupe maarifa. Dini hizi hazitembezwi hivi hivi. Na kweli kama unasema mashehe wameniona hivi hivi, wananiacha hivi hivi, we kama kweli we ni msomi, si ni shehe, mimi sitakudhalilisha, isipokuwa nimekumbusha soma dini. Wewe unaweza ukajitolea saa hii ukaita wanahabari, kama unaweza, unaona wameniacha tu hawanishughulikie, hebu ita wanahabari. Maana mimi naona ukiwaita wanakuja. Waite wanahabari, useme maneno hivi, yule Ismail Saidi aliyekuwa imamu, ama jamani, si kwamba unapokuwa imamu ndio kitoka ndio nauawa. Man badala dinahu faqtuluhu, yoyote anayebadili dini yake ya Kiislamu anafaa kuuawa. Imamu si imamu, anauawa. Kwa hivyo hata ustaji alikuwa imamu, sema tu Ismail Saidi aliyeritadi, mimi Sheikh Mwaipopo ninaamuru auawe. Hebu ita wanahabari useme hayo maneno, maana siwezi ni shekhe, unajiaminia hapo ndio utajua kwa nini hao mashehe wanaweza wakatoa fatwa juu yangu. Lakini ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mungu awe na sisi. Asante sana kwa muda wenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa rehema na fadhili zako za kipekee. Naomba amani, utulivu na hekima. Naomba uniondole kiburi, maringo, niseme yaliyo ya kwako, siseme ya ujinga ama kutafuta kusifiwa. Popote ambapo nateleza nirekebishe mapema. Naomba afya nzuri ili nirudi shambani niweze kufanyia kazi. Asante kwa watazamaji, asante kwa kila moja. Asante, asante sana ndugu zangu kwa kusikiliza channel hii ya Eximam TV. Mungu awabariki, awape nguvu na awape amani na awape utulivu. Sapoti kazi, sapoti kazi, sapoti kazi.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Tubarikiwe sote.